Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom, mwana wa Mungu, mtazamaji wa Command Your Day It Is Well, nikukaribishe tena katika siku mpya, siku ambayo itabarikiwa na Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Apostle Faustin Kapaya. Karibu sana. Leo tutajifunza kwa habari ya kaza mwendo. Somo litakuwa kaza mwendo katika Bwana. Kaza mwendo katika Bwana. Usiangalie nyuma, usiangalie jirani yako, kaza mwendo katika Bwana. Maana tuko katika nyakati hatarishi, katika nyakati ambazo hazieleweki. Tamaa imewaka kwa watu. Watu wanajipenda wenyewe. Watu wameangalia sana mali kuliko kitu kingine. Wanaua paka wazazi wao. Mali zimechochewa, uasherati umechochewa, kila kitu ni kibaya, kulawitiwa, mambo mabaya yanaendelea. Kwa hiyo mwana wa Mungu, usipokuwa makini utarudi nyuma. Usipokuwa na moyo wa ushujaa utarudi nyuma. Maana parapanda hatujui, inaweza ikaja hata sasa hivi, ikapigwa parapanda hapo. Je, umejiandaa kiasi gani? Ndio maana Roho Mtakatifu leo atatufundisha kwa habari ya kukaza mwendo katika Bwana. Usitishike na tabia za wanadamu, wala usitishike na mali za watu wengine. Ndio maana ukisoma hata kwa habari za Habakuki, alianza kumlaumu Mungu kupitia watu wanavyoishi, kwamba hawa watu hawana haki, lakini wanaishi maisha fulani hivi mazuri, labda yamkini wamebarikiwa sana. Ngoja nikwambie, zisikutishe mali za mtu fulani, kwa sababu hujui amezipataje, wala usizitamani. Wewe angalia kusudi la Mungu, fuata Mungu anavyotaka, nenda katika haki yake, kaza mwendo katika Bwana. Hakika kuna taji linakusubiri, kuna taji linakusubiri. Usiangalie jirani yako, maana sasa hivi mambo yamewaka sana, kila mtu anaanza kumtamani mwenzake, tamaa zimewaka, wakina Kaini wamekuwa ni wengi, maisha ya mashindano kwamba huyu amepata, huyu hajapata, huyu kavaa leo hivi na mimi niende sasa nikavae hivi. Wanawake wengine mpaka wanajiuza kwa sababu ya kucompete, yani maisha ya kucompete, ya kushindana shindana ambayo yanawarudisha nyuma hata katika wokovu. Na unaweza ukakuta kabisa wengine wako makanisani, lakini bado wana hizi tabia za kina Kaini, bado wanaangalia sana mambo ya dunia. Ngoja nikwambie, wakati wa kubarikiwa utafika tu. Wewe kaza mwendo katika Bwana. Hizi ni saa za hatarishi, mwana wa Mungu. Ona, tizama watu wanavyokufa kila saa. Unaweza ukapigiwa tu simu ukaambiwa kwamba hey, fulani amekufa, hana ugonjwa wowote, amelala, amekufa moja kwa moja. Wewe umejitayarisha vipi? Maana kuna hukumu badala ya haya maisha, kuna hukumu baadaye. Kwa hiyo usiangalie tu mambo ya dunia yanavyoenda, angalia kule ambako unakoelekea, angalia lile tumaini la Mungu. Hebu twende katika kile kitabu cha Wafilipi 3 ule mstari wa 12 mpaka wa 14, mwana wa Mungu utanielewa. Biblia inasema kwamba si kwamba nimekwisha kufika. Huyu mtume Paulo anasema, anawaambia Wafilipi kwamba sio kwamba nimekwisha kufika hii au nimekwisha kuwa mkamilifu, la bali anasema la bali nakaza mwendo ili nipate kulishika, bali nakaza mwendo. Lazima mwana wa Mungu ukaze mwendo. Usirudi nyuma kwa sababu mwanaume amerudi nyuma. Usirudi nyuma kwa sababu mke amerudi nyuma. Yeye kweli amekusaliti. Wewe usimwangalie ukaanza kulipisha kisasi. Oh, ngoja na mimi nianze kupata mtu mwingine. Oh, mbona yeye ametoka sana nje ya ndoa, ngoja na mimi nito. Usiangalie hayo. Wewe ukaze mwendo ili upate kulishika, ili upate kulishika, mwana wa Mungu. Biblia inaendelea inasema kwamba ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake ambaye ni Yesu Kristo nimeshikwa na Kristo Yesu kwa ajili ya Mungu, ili upate kulishika tumaini lile la Mungu. Acha kuangalia haya yanayoendelea, usiangalie mwana wa Mungu, usiangalie. Wewe kaza mwendo katika Bwana. Tamaa kweli zinaweza zikawa ni nyingi, maisha kweli yanaweza yakakugonga kiasi cha kwamba ukasema niangalie sasa jirani, niende hata kwa waganga. Usikubali kurudishwa nyuma. Biblia inaendelea inasema kwamba Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika. Hata kama umeokoka, hata kama unatenda mema, endelea kukazana katika wema. Usiachie tu hapo hapo ukalizika, maana unaweza ukapigwa na adui. Maana adui naye yuko kazini, shetani naye yuko kazini, anazimisha watu kila siku ili mwisho wa siku akaungue na watu wengi milele. Ngoja nikwambie uwe makini. Kama unatenda wema, endelea kutenda wema sana. Kama unampenda Yesu, endelea kumpenda sana. Usiangalie nyuma, usiangalie matokeo ya watu wengine. Wengine kweli labda fahari zao ziko tu hapa duniani, lakini sisi ambao tunajua tunapita, fahari yetu iko kule mbinguni. Tunasubiri lile taji la Yesu Kristo ambalo ametuandalia kule katika makao mazuri. Kaza mwendo, kaza mwendo. Usitishike kwa sababu fulani kapata, usitishike kwa sababu fulani kaoa, usitishike kwa sababu fulani kaolewa. Wewe kaza mwendo, nenda katika haki ya Mungu. Mungu hataki kitu fulani, wewe nenda katika haki ya Mungu. Maana siku hizi nashangaa sana, mtu anayetenda mema ndo anaonekana mshamba. Ambaye anatenda udhalimu, anayefanya mambo ya ajabu ndo anaonekana mjanja. Ngoja nikwambie, hata kama watakuita mshamba, hata kama watakuita wewe ni mjinga, unakataa hizo hela ofisini kwako, unakataa yale madili ambayo ni mabaya kazini kwako, ngoja wakuite wewe mshamba, lakini wewe kazana katika Bwana, kazana katika Bwana. Kuna taji ambalo umeandaliwa, mwana wa Mungu. Yamkini kuna wengine wanakucheka, wanasema utaolewa mpaka lini? Hebu nenda tu kwa mwanaume ukajiweke sasa, Maana hutongozi, maana sijui nini nini. Wanakupa maneno mabaya mabaya ili uingie kwenye uasherati. Maana wengine wanasema mpaka ulale na mwanaume akuone kwanza ndo uolewe. Ngoja nikwambie, kaza mwendo katika Bwana. Bwana amesema kama mpaka uolewe ndo uanze kufanya hilo tendo la ndoa, subiri. Kaza mwendo katika Bwana. Kuna taji. Mungu ana mume wako, Mungu ana mke wako. Usiangalie ya dunia kama ya fashion, maana siku hizi watu wanaenda na fashion, hata dhambi zinaenda na fashion. Wewe usiangalie hayo, usirudishwe nyuma, mwana wa Mungu. Iangalie kweli ya Mungu, kaza mwendo. Biblia inaendelea inasema kwamba ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma. Maanake anakaza mwendo kwenda mbele akiyasahau yaliyo nyuma. Kama ni mabaya anayasahau, kama ni dhambi ya jana anaisahau, anaomba rehema, anaomba huruma ya Bwana, inamvaa tena, anakuwa na mwili mpya, anasonga mbele katika Bwana. Biblia inaendelea inasema ya kwamba nikiyachumulia yaliyo mbele na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Yesu Kristo. Acha kuangalia dunia inavyoenda. Acha, mwana wa Mungu, watakurudisha nyuma. Tamaa imezidi sasa hivi, utarudishwa nyuma. Wewe mwangalie Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Mwangalie Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Hebu twende tena katika kile kitabu cha Yohana. Tuangalie Yohana ile sura ya 8 mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu. Kaza mwendo, kaa katika neno la Mungu. Mungu anasemaje juu ya ndoa yako? Mungu anasemaje juu ya utii? Mungu anasemaje? Sio dunia inasemaje. Achana na mifumo ya dunia, mwana wa Mungu, utaangamia. Ndoa yako itaangamia. Unaangalia mifumo ya dunia, viburi vimejaa, maisha yamewajaa, na wewe unataka uendane nao. Hapana, utaangamia. Bwana hapa anasema, Yesu mwenyewe anawaambia watu, anasema kwamba basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mkikaa katika neno langu, katika neno la Mungu. Mungu anasemaje katika maisha haya? Mungu anataka tutembee katika njia gani? Ndo hayo maneno ambayo Mungu anawaambia. Biblia inaendelea inasema kwamba mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Maanake tunavyozidi kutembea, tunavyozidi kukaza mwendo katika neno la Mungu, ndivyo tunavyozidi kukua wanafunzi wake kweli kweli. Maanake ndivyo tunavyozidi kuelekea katika lile taji ambalo Mungu ametuitia. Kumbe ndivyo ndo tunavyozidi kufika katika lile tumaini la Yesu Kristo. Achana na mbwembwe za dunia, zitakurudisha nyuma. Angalia Yesu anasemaje.
Achana na watu wanaokuita mshamba. Wewe ndo sio mshamba, wewe ndo mjanja. Sasa sisi ambao tumeokoka, wana wa Yesu ndo wajanja hatari, kwa sababu tumeshalenga mbele kwamba tumeukataa moto wa milele, sisi tunaenda milele, tutaishi maisha ya milele. Acha kuangalia hapa, starehe zitapita tu, miziki itapita tu, ngono zitapita tu, kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu halitopita. Umilele hautopita. Watakaoenda motoni wataenda, watakaoenda mbinguni wataenda. Ndio maana nakwambia endelea kukaza mwendo, endelea kukaza mwendo. Usimwangalie jirani yako, usimwangalie ndugu yako, maana kuna wakati wengine wanarudishwa nyuma na waume zao, kuna wakati wengine wanarudishwa nyuma na wake zao, kuna wakati wengine wanarudishwa nyuma na makabila yao, kuna wakati wengine wanarudishwa nyuma na mataifa yao. Lakini nakwambia wewe usirudishwe nyuma. Nenda katika kweli ya Mungu, nenda katika neno la Mungu. Mungu anasemaje katika maisha ya mwanadamu? Mungu anasemaje katika malezi? Nenda katika malezi ya Mungu. Acha mambo ya kidunia, mwana wa Mungu, utarudi nyuma na mwisho wa siku utajikuta umeenda katika ziwa la moto. Hivi hivi unajiona kiutani utani, maana Mungu hana utani na shetani naye hana utani. Hiyo dhambi unayozoelea unaona ni kawaida, itakuangamiza. Acha, kaza mwendo sasa, kaza mwendo katika jina la Yesu. Biblia inaendelea inasema ya kwamba tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Tunapokaa katika neno la Mungu tunaifahamu kweli kila siku itwayo leo. Mungu akisema hataki uzinzi, maana yake tumeshaifahamu kweli, hatutofanya. Tutasubiri endapo tukiolewa au tukioa ndo tutafanya hilo tendo la ndoa. Mungu akisema tuache kuiba, maana yake hatutoacha tutaacha kuiba, maana yake tutakaa katika ile haki ya Mungu. Nenda katika neno la Mungu ili upate kuijua kweli na wewe uwe mkweli katika Mungu, mwana wa Mungu. Hebu twende tena katika kile kitabu cha Wakorintho. Wakorintho wa pili, ile sura ya 5 ule mstari wa 8. Ile sura ya 5 ule mstari wa 8. Mstari wa 8 mpaka wa 10, Biblia inasema ya kwamba lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Ndio nimekwambia sasa hivi ni wakati wa kukaza mwendo. Acha kuangalia tamaa za mwili, acha kuangalia huu mwili. Huu mwili ni udhaifu. Ndio maana mwana wa Mungu unatakiwa ufunge na kuomba, ili utiishe huu mwili katika ulimwengu wa roho. Useme huu mwili sitotamani tamani masuala ya kwenda kwenda klabu, sitotamani tamani kwenda kuzini, sitotamani tamani kuiba, uasherati, umbea. Huu ni mwili unampelekesha mwanadamu. Sema kwamba inaendelea nasema kwamba ni afadhali kutokuwepo katika mwili, maana kuifuata sheria ya Mungu, maana yake kufuata neno la Mungu. Biblia inaendelea nasema kwa hiyo yeye. Ndio maana nakwambia kaza mwendo kumpendeza Mungu, achana na kupendeza binadamu. Hutowaweza. Hata kila siku ubadilishe nguo, bado tu kuna siku watakusema. Hata kila siku badilike vyakula, bado tu watakusema. Hata kila siku kibadilisha magari, bado tu watakusema. Mpendeze Mungu katika maisha yako. Ishi maisha ya haki, ishi maisha ya kweli ya Mungu. Acha kupindapinda, maana hujui wakati. Wakati hautabiriki, mwana wa Mungu. Yale yote yaliyoandikwa katika Ufunuo tunayaona sasa. Maanake hatujui wakati wala saa. Vifo vya ghafla vinakuja. Unaona watu wameamka, wamelala vizuri, wanaamka wamekufa. Unaona vita vinaendelea, unaona uchafu unazidi kuendelea. Wewe unakaa sehemu gani? Lazima ujitayarishe kiroho, kimwili, ukitazamia lile taji la Mungu, ukisema Mungu naomba unisaidie, ukisema Mungu nisaidie mimi na uzao wangu. Ndio maana sasa hivi tunapozidi kukaza mwendo katika Bwana, tuzidi sana katika kuomba, tusilale, tuombe kwa ajili ya watoto wetu. Maana wewe kweli unaweza ukawa umetoka. Je, watoto wako? Je, uzao wako, mwana wa Mungu? Omba usiku na mchana, funga ikiwezekana, muombe Mungu akusaidie. Parapanda inapopigwa ikukute na wewe uko salama, ikukute na wewe uko salama. Na Mungu akubariki sana.
Mungu akungoje, akusaidie, Mungu akuatamie kila siku itwayo leo, ili katika kukaza mwendo ukaenende na yeye, mkono wake ukae pamoja na wewe. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba 0753637056 au 0714097056. Vile vile napatikana katika mitandao Instagram Apostle underscore Fausta, Facebook Apostle Fauster Kapaya, YouTube Apostle Fauster Kapaya. Mungu akubariki ili tumalize mwendo salama. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.